Leo nitawahadithia hadithi ya mfinyanzi Zuzu aliyefinyanga vyungu akapeleka sokoni na kuviuza kwa mafungu, akalia gaeni kwa uchungu, akaishiwa werevu, akaenda chinja kuku kwa mganga mwepushe na walozi wa usiku. Maskini mfinyanzi aliyesaidia jamii kwa wake ujuzi, aliyefahamika mpaka kwa viongozi, aliyefinyanga vya watu akasahau vya ndani yake. Alirubuniwa kwa kiduchu ujira, aliahidiwa akahadaika. Alikuwa na rafiki seremala aliyelala juu ya mkeka. Walishauriana jinsi ya kufanya kazi zao ziwe bora, huku wakivuta vya kulevya na kunywa vya kupumbaza. Mfinyanzi alikula bila kusaza kipatacho. Alipopata ziada alikula kipendwacho na roho. Hakuwa na kibubu, aliishi kwa kutanga kule na huko. Alivaa maridadi, kwani aliamini kikulacho kinguoni mwako. Asubuhi alishinda matopeni, mchana sokoni, jioni kijiweni, akimwagilia visivyomea kwa huzuni, akipunguza msongo ambao hajui unatokana na nini, akijisahaulisha shida alizozifinyanga mikononi zikahamia mawazoni mwake. Mfinyanzi hodari aliyesifika kwa yake karama iliyoshindwa kumlelea wana na kumpa jina lisilo na maana, karama iliyomchafua ikashindwa kumuosha, ikamnyima na sabuni ya roho, pesa ikacheza mbali na zake hatua. Inasikitisha. Maskini mfinyanzi ana ng'ombe aliyegoma kuzaa, kuku wake kataga juu ya miba, kila anachofanya kinashindwa kumlipa. Ngoja kimfaacho mtu si chake, au mfinyanzi alichezea udongo si wake, au wateja punda wanamshukuru kwa mateke, alioamini pia wanamuacha ateseke, wamcheke akitangaza shida wamseme. Mfinyanzi hodari hakuchoka kufinyanga kwa ujasiri. Alifinyanga hata vya hatari, alifinyanga hadi vya siri, akavimarisha motoni, akaviongezea thamani, lakini havikuwa na maana wala msaada maishani mwake. Mfinyanzi mpofu alisahau tabia, akafinyanga vyungu. Athumani akamgeuza Mungu. Mfinyanzi kiziwi hakusikia la mkuu, akavunjika guu. Mfinyanzi zuzu aliacha kuabudu kama shari, heri ile nusu. Mfinyanzi jungu kuu lililokosa ukoko hata wa haramu. Alikuwa na macho na daima alitazama mbele. Alikosa kioo angalau kingemwonyesha taswira yake. Miguu yake ilimswaga kama ng'ombe, ikimpitisha kila klabu ya pombe. Kichwa upara alinyoa, akili ni nywele, ikampelekea kufanya ya kizembe. Alikosa washauri, marafiki vibaya walimtumia. Alikosa kumsitiri, waliomzunguka walimwona fursa, wakajinufaisha, wakamfedhehesha kwa sifa, wakamlewesha. Mfinyanzi mkono mtupu, waziri wa safari za ghafla bin vu, karundika madeni kichuguu, kasahau wazazi, anadili na masistadu, karubandika wa msimu siku zote, asaka wa kumlaumu, bingwa wa kukwepa majukumu, nyimbo mzuri huponza mbu. Mfinyanzi shilingi alichezea tunduni, taa akaiweka uvunguni, hubanwa na haja afikapo chakani, fahari ya macho ilimfilisi, akiona mnofu basi hujigeuza fisi. Mfinyanzi ni tunda jema, hakudumu mtini. Hugeuza vumbi kuwa tope, kidoleni ana kito pete, alikuwa na kiu maji asimtoshe, njaa chakula kisimshibishe, vya haramu visimpite, vya kuonja labda asivipate. Maisha yalimchapa, hakuacha kutapatapa, mfamaji hakuacha kutangatanga, alibadili rangi kinyonga, alimanga manga, angekuwa na kisu tamaa angekata, hakuona la kumfaa, mwisho moyo alikufa. Siku moja mfinyanzi kapata zali la mentali. Wazungu wa ughaibuni walipenda thamani za udongoni. Mfinyanzi hakusita, akakwea pipa, akaacha familia, akabeba kapu la udongo, akaishia mbali, akatokomea. Mwisho wa mfinyanzi aliamua kuandika talaka kabla kuandika usia, ila hakujua nani anastahili kuachwa, watoto na mke wanaoteseka na njaa, udongo uliomkimbiza mbali na familia, au wateja waliomzunguka wakamnyima muda.